Bwana BROTHERMEN wa Dunia. Mwite Vincent. Jina lako ni Vincent eh?
Yeah, jina langu.
Mzima kabisa.
Yeah, mzima sijui wewe.
Mama, Vincent ni nani?
Uko poa?
Au BROTHERMEN wa Dunia ni nani? Mimi niko poa.
BROTHERMEN wa Dunia limejitosheleza dunia nzima, niko peke yangu kama unavyoona. Kwanza minyoo yangu, jinsi ambavyo nafanya kazi zangu, yeah. Peke yangu kabisa, ndo maana nikajiita BROTHERMEN wa Dunia kabisa.
Uko peke yako BROTHERMEN wa Dunia. Sanaa gani ambayo haswa wewe unayo ambayo umeimeza? Kwa sababu tunajua wewe ni msanii, lakini tunakuona tu katika zile za kunyatanyata.
Yeah.
Lakini je, ni sanaa gani ambayo umeimeza na watu hawaijui kutoka kwako?
Kitu ambacho watu hawajui, nimeanza sanaa serious kabisa muda mrefu sana. Katika serious nimefanya ndani ya miaka 8. Nafikiri hii comedy ya BROTHERMEN wa Dunia nimeanzisha karibuni tu ndani ya mwaka mmoja huu. Yeah, lakini nishafanya sana serious sana sana.
Kwa hiyo hii ya nani ya kunyatanyata ni mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja tu.
Tuanze kwanza kabla tujaja hapa, ilikuwaje ukawa msanii? Ulianzaje? Historia ikoaje? Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mzaliwa Kigoma kabisa.
Ndugu yako, yule ndugu yako.
Yupi? Wewe cameraman?
Sasa jinsi mnatakiwa mbebe vyombo nyinyi.
Nani?
Si tunajua nyinyi mnauza vyombo. Huyu cameraman ndugu yako.
Sawa, Diamond anabeba vyombo.
Yule anauzaga lakini kisirisiri. Mimi kashawahi kuniuzia mabakuli Diamond.
Alikiba.
Huyu anauza mpaka mikeka.
Haina shida. Sisi ndo wale kina Mondi, kina Alikiba.
Ndo nyinyi.
Kama anabeba
Mnajikuta nyinyi. Kwani mnajisikia Kigoma?
Alafu Kigoma watu wana vipaji.
Kigo product.
Wana vipaji.
Kigo product.
Tunatamba sana.
Ukimiliki mmoja wewe kwenye nyumba umekwisha. Kigo product hiyo.
Hatari. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa umeanzia Kigoma au ulianza hapa?
No, nilianzia hapa, nilianzia Tanga. Nilianzia Tanga sana yangu kwenye kundi la Mzee Majuto pale. Nikafanya fanya sana mpaka 2016.
Kwa Majuto wamewatoa wengi eh?
Nikawa nimestop. Na uzuri kipindi kile ambacho nimestop, kama una kumbukumbu, nafikiri watu wanakumbuka vizuri, ilikuwa kunaga utandawazi kama hivi. Unajua sasa hivi sanaa tunaofanya sasa hivi imechangamka. Kulikuwa kuna utandawazi sana kipindi hicho. Sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi, Insta, sijui nini, TikTok, kama unavyoona watu tunatamba sana. Yeah.
Hivi marehemu Sharo Milionea mlikuwa naye?
Sharo Milionea nakumbuka tuliwahi kukutana kwenye kundi la Mzee Majuto enzi hizo. Nilikuwa bado mdogo mdogo kidogo. Yeah, tulishawahi kukutana.
Lakini mlifanya vile. Kwa hiyo sanaa ikaanzia kwa Majuto.
Ikaanzia kwa Majuto.
Ikawaje mpaka ukafika huku sasa?
Nikawa nimestop 2016, imeenda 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 mwaka jana.
Kwa unafanya nini?
Nikawa nafanya biashara za kawaida. Lakini imeenda imeenda imeenda, nikaona sasa hivi natakiwa nirudi kwenye sanaa. Nikajaribu
Kipi kimekurudisha kwenye sanaa?
sanaa naipenda. Yeah, na ndo maana wakati narudi nikajaribu kufikiria kitu gani nitafanya cha tofauti ambacho kitanifanya nionekane zaidi. Lakini nikakumbuka kuna ndugu yetu, Mungu amrehemu huko aliko, ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana.
Amrema. Sana.
Alikuwa anapendwa na watoto, watu wazima, kila mtu alikuwa anampenda.
Sana. Sana.
Nikasema kwa nini nisipite nyendo zake zile zile, nifanye utofauti kidogo tu, lakini nipite nyendo zake zile zile ili tuweze kumuenzi vizuri.
Ndio.
Yeah, lakini
Ukutaka kazi yake ipotee.
sikutaka kile kipaji kipotee kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana sana, alikuwa anafanya vizuri.
Sana.
Kwa hiyo nikaona ngoja nipite mle mle.
Ndio ukaanza sasa kuwa kama vile BROTHERMEN wa Dunia.
Ndo nikaanza sasa kuwa na nata noma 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 mpaka sasa hivi tuko, yeah.
Ukaona hiyo.
Tumekutana na
Nataka nijue pia mmekutanaje na meneja wako ambaye sasa wa sasa hivi Bwana Luay.
mwanangu, napenda kumuita mwanangu kwa sababu ukiachilia mbali na ubosi tunaishi kama washikaji.
Naona hata kwenye mitoko yenu mnaendaga sawa.
Tunataniana sana sana, tunakimbizaga noma.
Na ila yule mlonyang'anyana ni vibaya sana.
Maki hapo kwanza nicheke. Usitoe siri za watu.
Yule mlonyang'anyana yule mimi ndo sijapenda.
Okay, yule tulikutana kwenye masuala ya mitandaoni hapa. Ikafikia hatua tukawa tunafanya clip, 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 mwisho siku tukawa tumekaa chini, nikamwambia brother, Nimependa sana namna ambavyo una fight, unafanya vizuri. Yani ni manager mkali sana, yani mtu ambaye yani noma sana, akili nyingi.
Nini kilikuvutia sana katika utendaji wake kazi?
Ni fighter sana. Anajua anachokifanya. Yes, ni mkali. Nikamwambia bro, mimi niko tayari nifanye kazi. Akabrace.
Aka bless.
Akabrace mpaka sasa hivi ndio hivyo, tunasaidiana, yeah, tunaendelea kupambana.
Mnaendelea kupambana. Unahisi mbele kuna kitu kati yenu?
Kikubwa. Unajua wakikutana watu wawili wenye akili nyingi, imaji, yani hapo kuna kitu kizito sana sana sana. Kwanza mpaka sasa hivi watu wanaona. Tangu niwe na mwanangu Luay, watu wanaona kazi zetu, namna ambavyo tunapiga hatua. Yeah, tunapambana sana.
Ni meneja wa aina gani?
Smart tu yani, mtu mzuri, japo so mnoko.
Mnoko mnoko kidogo?
Ni mwanangu ambao sometimes huwa tunazinguana kwenye swala la nini tu, tukiwa tuna shoot. Yeah, tukiwa tuna shoot kuna katu anambia hii clip bana tufanye hivi, naambia bana tufanye hivi.
Ndugu direct. Kwa hiyo hapo ndo.
Hivyo tu, lakini vitu vingine vyote tunaishi poa, hivyo tunashirikiana, tunasikilizana pia. Yeah, tunafanya vizuri.
Nini malengo na mikakati yenu na meneja?
Mara nyingi tukikaa pamoja huwa tunafikiria kusonga mbele, tunafanyeje ili tuweze kupiga hatua nzito zaidi. Lakini pia nachomkubali pia ni mtu ambao anatamani awashike vijana wengine ambao wako mitaani au ambao wako kwenye game, kwa sababu kitu ambacho mimi naamini kiukweli kabisa, ukiwa msanii lazima uwe na management. Sio kila kitu unaweza ukakifanya mwenyewe. Mfano kama mimi kama msanii siwezi kutoka hapa nikaenda kwenye duka la mtu au kwenye kampuni ya mtu kuomba kazi. Hilo ni jau sana.
Lakini ukiwa na meneja
Yeah, ukiwa na meneja pale heshima, lakini hata mtu mwingine pia akikuona uko kwenye management anakuheshimu, aweza akakuchukulia poa. Yeah, aweza akakuchukulia poa. Ina heshima yake.
Kwa hiyo umuhimu wa kuwa wakati ule hauna meneja na sasa hivi una meneja, kuna utofauti?
Kuna tofauti mkubwa sana ndugu yangu. Mkubwa sana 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 sana. Kwa sababu kwanza sasa hivi nimepata mtu ambao mara nyingi huwa tunashare mawazo na ndio maana tunafanya vitu vizuri. Lakini ukiwa peke yako, yeah.
Lipi la kujivunia kabla sijaagana na wewe na katika kazi zako zote, na kipi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako?
Mimi niwaambie tu kwamba mimi nawapenda mashabiki zangu, waingie katika akaunti yangu BROTHERMEN wa Dunia, wani follow sana, lakini pia kama wanahitaji kazi pia, kuna kwenye bio pale kuna namba manager pale wanaweza kumcheki, lakini kuna Luay Entertainment, YouTube, TikTok, huko ndo kutakuwa kunapatikana kazi zetu zote, hasa tamthilia pia
Zote. Kwa hiyo tamthilia, matangazo na kila kitu.
tunatengenezaga, yeah, matangazo nini, yeah.
Kwa mfano mtu akitaka sanaa kuigiza kwenye tamthilia yake au akitaka kukupa matangazo, namba gani anaweza kukupata?
Amcheki manager, ngoja kuna namba hapa. Namba yake ni 0746 97 0009. Lakini pia anaweza kaingia katika bio zetu pale Insta, TikTok pale, namba hii ipo. Kwa ataipata kiurahisi kabisa, ataongea na meneja yangu vizuri na hana shida, hana noma.
Mambo yote yakaenda soko.
Yakawa nini ngali ngali.
Yakawa ng'ari ng'ari. Luay, karibu sana.
Asante sana.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Game linaenda.
Kama kawaida Mungu anasaidia.
Naona uko ndani watu wako uliowachagua, watu wanasemaga kwani huyu meneja watu wake anawatoa wapi? Mbona akili zao moja? Unawatoa wapi watu wako?
Unajua issue ni kwamba mimi sio kwamba nimebezi sana upande wa comedy, unajua eh? Sio kwamba nimebezi sana upande wa comedy, sio kwamba nimebezi sana upande wa sanaa, sijui, umeona. Mimi naamini kwenye mafanikio ya kila kijana na naamini kupitia nyumbani, yani kwamba kuwa mzalendo wa kweli, umeona eh? Kama alivyosema Brother Meni hapa kwamba ananiona, unajua kwa sababu yeye ni mmoja pia wa watu ambao nawasapoti, kwa sababu ukiangalia watu wote naofanya nao sio kwamba walishapiga hatua, nione kwamba nionekane labda Kuna kitu nakifata au ni rahisi.
Kwa hiyo hii ni kitu ambayo unataka iendelee na wasanii wengi au ikoje?
Yeah, hii ni kitu ambacho kina mwendelezo, naendelea kusapoti vijana wengi ambao wenye talent nzuri, na yote ni kuamini kwamba unajua hamna kitu ambacho mimi binafsi sisemei kwa upande wa chama, siasa wala nini, naongelea kwa vitu ambavyo naamini ndio iko hivyo. Unajua vijana wanatakiwa wafanye kazi. Alafu unakuta mtu mfano kama BROTHERMEN, unamuona kabisa, mimi nimemuona kwenye mitandao, nimeona anafanya kitu. Nikasema okay, nimeanza na Suzy, ila mbona huyu ana kitu? Kama Suzy amesogea, acha wengine pia wasogee, niwape support, ikiwemo wewe pia ni mmoja wa support yangu. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo hii inapunguza vijana kulalamika kufanya kazi.
yes, na kama umechunguza vijana wote ambao unaofanya nao kazi kama Suzy Bale, ni ukiangalia katika peji yake anaongoza na hisi kuliko comedians wote kwa matangazo.
Support.
Naamini ni kweli. Na kwa hiyo na kiongoza kwa matangazo inamaanisha ni anatengeneza riski kupitia kipaji chake. Kwa hiyo moja ya mafanikio ambayo nilitamani nifikie kumsaidia mtu kutoka hatua moja kuingia hatua nyingine ni hiyo.
Nimefanikiwa.
Na pia ukiangalia BROTHERMEN tangia tumeshikana mikono utamuona
Mambo yanaendelea, steps zinaenda.
mbali na kucheza tu viklipu. Mimi ni yule mtu ambaye nataka kesho, leo hii tumekutana, akirudi nyumbani aeke nauli mfukoni na hela ya kuamkia kesho na watoto waende shule.
Mikakati ikoje sasa katika hii nani Luay Entertainment?
Ya mikakati iko mingi, kuna watu ambao wana vipaji nyumbani, mapresenter, na mkakati wa kufungua broadcast na mkakati wa kuleta tamthilia kwenye YouTube, na pia sio kwenye YouTube tu, naleta kwenye YouTube ili nitengeneze ushawishi wa kitu kizuri, iwezekane kwamba channel kubwa kama DSTV, Azam, hata nyie Clouds, umeona, na channel nyingine wakiona wamependezewa, basi na sisi pia wachukue tupate riziki
Basi wanakuwa wanaichukua kufanya kazi. Kwa hiyo una mikakati ya kuzalisha vipaji vingi zaidi.
kabisa.
Najua siku nyingine tutaongea mengi zaidi, lakini lolote la kumalizia na uwape namba wasanii wachanga pia au watu ambao wana matangazo kwa ajili ya kufanya kazi na wewe.
Okay, kwa wale wenye matangazo ambao labda mnataka kufanya tangazo, hata na mimi mwenyewe by the way, mimi mwenyewe ni muigizaji mzuri tu.
Sini gani unapenda?
Sini mapenzi.
Nilijua tu. Kwa sababu kule nani yule nani BROTHERMEN wa dunia akasema meneja wetu ni kiboko, kazi yake ni hapo. Apiti mtu.
Napenda sini za mapenzi.
Kweli apiti mtu.
Unajua nikwambie kitu? Napenda sini za mapenzi. Je, mapenzi ya aina gani? Hujaniuliza.
Haya, mapenzi ya aina gani?
Mapenzi ni upendo. Umeshanielewa?
Upendo.
Upendo yani kuwa ni mtu fulani mkarimu. Kama nikiwa bosi napenda wafanyakazi wangu. Umeshanielewa? Kama nikiwa niko kwenye mahusiano basi pia nampenda na kumjali mke wangu.
Mke wako. Yaani wewe unataka kusambaza love.
Yes.
Sio iwe vurugu vurugu.
Yeah.
Lolote la kuambia na utaje namba yako.
Yeah, napatikana kwa namba 0746970009 na mtandao wa kijamii pale. Ukiangalia Luay Entertainment unanipata, ukiangalia Suzy Bale OG _OG unanipata kwa namba yangu nikimaanisha. Ukiangalia BROTHERMEN wa Dunia unanipata, na pia ukiwahitaji wasanii wangu, mfano kama unataka kufanya nao matangazo, una movie yako unatamani kwamba hapa akiwepo, yeah.
Director.
Pia ukiwa unahitaji director, mimi ni director ambaye professional nimesoma. Kwa hiyo katika kupeana nafasi hata mimi pia nahitaji nafasi kama hizo.
NG'ARING'ARI.